Tuelekee katika taarifa hii ya serikali ambayo imezitaifisha mali zilizokuwa zinamilikiwa na chama kikuu cha ushirika cha wakulima cha Pamba Nyanza kabla ya kuchukuliwa na wafanyabiashara Antonia Zakaria na Timoth Kilumile wanaodaiwa kufanya njama na kujimilikisha jengo la ghorofa moja na kituo cha mafuta vilivyopo kwenye kiwanja namba 242 block T barabara ya stesheni jijini Mwanza. Baada ya kukagua mali hizo, mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga amesema hatua hiyo imefikiwa baada ya mahakama kuu mkoani humo kuwatia hatiani watuhumiwa hao kwa makosa matatu ikiwemo kula njama, kujipatia mali kwa udanganyifu na kuisababishia hasara serikali, ambapo licha ya kuzirudisha mali hizo serikalini wametakiwa pia kulipa faini ya shilingi milioni 54.
Jengo hili tunaloliona hili pamoja na hii sheli ni mali ya Nyanza, lakini mwaka 2002 kuna watu wajanja walitumia ujanja wajanja wakahakikisha kwamba wanachukua wao na huyu Zakaria, Antonia Zakaria pamoja na mtu mmoja anaitwa Timoth Daniel Kilumile. Leo hii wamekiri makosa yao mbele ya mahakama baada ya mimi mkurugenzi wa mashtaka kuwa nimetoa kibali kusudi mahakama ya hakimu mkazi Mwanza iendelee na kesi hiyo ambayo ni kesi ya uhujumu uchumi namba 3 ya mwaka jana. Sasa leo wamekiri makosa yao, mahakama ikaamuru wote wawili kwa pamoja walipe milioni 54. Pamoja na kulipa hizo milioni 54, jengo hili lote na sheria yake na jinsi linavyoonekana mpaka kule limetaifishwa kuwa mali ya serikali.